Mwambie hivi, mchungaji anakupatia heri ya Krismasi. Halafu mwambie na mimi nakupatia heri ya Krismasi na maandalizi ya kuupokea mwaka mpya. Hebu tumshangilie Mungu wetu kwa makofi mazuri na vigelegele. Ninajua tabia ya binadamu yeyote akisha kuwepo kwa muda huwa anakabiliana na uchovu, halafu huwa ana viwango vya kusikiliza. Hebu nitumie nafasi hii kusema kwamba yanakwenda kufanyika mambo mawili kwa wakati mmoja. Kwanza kutakuwa kuna neno la kutakiana kwa ajili ya Krismasi, halafu kutakuwa kuna kujibu risala la watoto wetu. Kwenye kutakiana heri ya Krismasi, kwanza nitumie nafasi hii kukuandaa kama kanisa. Kuanzia kesho ninalialika kanisa lote, tutakuwa na maombi ya kumaliza mwaka. Bwana Mungu wetu ametupigania, Bwana Mungu wetu ametuwezesha, Bwana Mungu wetu amekuwa kila kitu. Hatujawa washindi kwa sababu ya ujanja, tumekuwa washindi kwa sababu Bwana ametutendea makubwa. Kuna watu ambao wanaweza wakaishi bila Mungu wakafanikiwa, lakini kanisa haliwezi kuishi bila Mungu tukafanikiwa. Sasa kuanzia kesho kama kanisa, maombi yetu yatakuwa ni ya masaa 12 asubuhi mpaka jioni. Tunakwenda tena Jumanne asubuhi mpaka jioni, lakini tutakuwa tunakutana mahali hapa kuanzia saa 10:30. Andiko letu tutakalosimama nalo nitalisoma, sitalielezea. Mambo ya Nyakati wa pili mlango wa 7. Mambo ya Nyakati wa pili mlango ule wa 7. Maandiko yanasema, nikizifunga mbingu isiwe mvua tena, nikiamuru nzige kula nchi, au nikiwapelekea watu wangu tauni. Mstari wa 14, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuponya nchi yao. Sasa, yani mwaka tunaouendea sasa, macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Bwana sifiwe. Hile ni andiko tutaelezana vizuri, lakini ni andiko ambalo Mungu ametuahidi, tunakwenda kuchukua hatua. Fungua kitabu cha Isaya mlango wa 9, litakuwa ni andiko litakaloambatana na kujibu risala. Isaya mlango wa 9, nitasoma mistari 7 ya mwanzo. Nitahitaji utulivu wenu tukiwacha watoto hawa walioko hapa, nao watakuwa na walimu wanaokuwa jirani nao, ili tuwe na utulivu wa muda mchache kabla ya kwenda kuwaruhusu wakapate chakula. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakusihi sasa tunapofikia kilele cha wiki la watoto wetu, tunapofikia siku ya kuadhimisha siku maalum ya kuzaliwa kwa mpendwa mwana wako kwa ajili yetu. Sasa Bwana wa majeshi, ninakuja mbele zako Watumwa wako walioingia nyumbani mwako sasa wanahitaji neno kutoka kwako. Tumepata neno zuri, fundisho zuri juu ya maombi na faida ya maombi. Bwana, tunainuka kwa upya. Bwana, tunasimama kwa upya, maana wewe ni Mungu wetu. Kupitia jina la Yesu Kristo, Baba Mungu, nimeomba nikiamini, wote tuseme amen. Nitasoma katika jina la Yesu. Lakini yeye aliyekuwa katika dhiki hatakosa changamko. Hapo kwanza aliingiza nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali katika hali ya kudharauliwa, lakini zamani za mwisho ameifanya kuwa tukufu. Karibu na njia ya bahari, ng'ambo ya Jordan, Galilaya ya mataifa. Watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu. Wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru imewaangazia. Ameliongeza taifa, amezidisha furaha yao. Wana furaha mbele zako kama furaha ya wakati wa mavuno, kama watu wafurahio wagawanyapo nyara. Kwa maana ameivunja nira ya mzigo wake na gongo la bega lake na fimbo yake yeye aliyemwonea, kama katika siku za Midian. Maana silaha zote za watu wenye silaha wakati wa mshindo na mavazi yaliyoviringishwa katika damu yatakuwa tayari kuteketezwa, yatakuwa kuni za kutia motoni. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Bwana asifiwe. Nitumie nafasi hii kwa wageni wetu mliotutembelea kumshukuru Mungu kwa ajili yenu. Najua Iringa ina makanisa mengi yenye hadhi na hali mbalimbali, lakini kutuchagua kuja kwetu hakuna cha ziada, bali ni neema, na Mungu awabariki sana. Wageni wetu karibuni sana. Wageni wetu mjisikie nyumbani. Kama ambavyo mzee alivyosema, Krismasi hii imefikia kilele, lakini kimeambatana na siku yetu nzuri ya watoto wadogo. Watoto wadogo, mtazamo wa Mungu juu ya watoto wadogo. Mtazamo wa Mungu juu ya watoto wadogo ni tofauti na mtazamo wa Mungu wa watoto wadogo kwa sisi kama binadamu. Hivi unajisikiaje shemasi unaposikia kuna sauti huku mbele? Nafikiri unasema yule mtoto yule sio vibaya na ina maana nzuri, maana shemasi ndio kazi yako. Lakini Mungu anapowatazama, anawatazama tofauti na jicho letu, anatazama na kusikiliza tofauti na sikio letu. Watoto hawa ambapo tunapoendelea kuhubiri, wakati wanaongea yale ambayo wanaongea na yanahubiria, watakuta wanayasimulia nyumbani. Utakuta anaelezea, na mbona tulikuwa tunakuona unacheza? Kaambia hapana. Watoto akili yao bado ni nzuri, inaweza ikachukua mambo. Sasa watumishi wa Mungu, mchana huu wa leo tumesoma kwenye kitabu cha Isaya, nabii Isaya. Kwenye kitabu cha nabii Isaya kuna mambo yanayozungumzwa ambayo nabii Isaya anayaona kwa wakati ule. Lakini pia kuna mambo anayoyazungumza Isaya anayaona kwa wakati ule, lakini ni kivuli katika siku zetu. Hata leo Isaya angeliweza kafufuka, angelisema kwa wakati ule nilizungumza taifa la Israeli likiwa katika hali ile, Lakini sikujua nilizungumza kwa ajili ya kanisa la siku za mwisho. Ujumbe wetu tuliokwenda kusoma hapa ni maandiko yamesomwa sana, yameandikwa sana, yamerushwa sana, yanayoelezea habari njema, habari za kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Kwangu mimi nitakuwa na mambo matatu ya kuongea katika eneo hili nililokwenda kusoma. Jambo la kwanza tutakalokwenda kuongea, ule mstari wa kwanza unaonyesha Mungu mwenye uweza wa kubadilisha hali ya watu. Mungu anaweza kubadilisha. Anaweza kubadilisha hali za watu. Mwandishi anasema, lakini yeye aliye katika dhiki hatakosa changamko. Na kutangazia wewe mwenye dhiki, ninakutangazia wewe mwenye simanzi, ninakutangazia wewe mwenye msongo wa mawazo, ninakutangazia wewe mwenye uchovu, Bwana ni Bwana wa kubadilisha. Anabadilisha hali. Fikiria mtu, mwandishi anataja aliye katika dhiki ghafla hatakosa changamko. Maana yake ni nini? Mungu wetu ana uwezo wa kubadilisha. Nitakwenda kule mstari wa kwanza, inawezekana tukaishia katika huo au tukavuka mstari ule wa kwanza, tukarudia pale. Kabla ya Agano Jipya, taifa la Israeli lilikuwa limegawanyika katika maeneo makubwa mawili, upande wa kusini na upande wa kaskazini. Upande wa kaskazini huko kuna Syria, upande wa kaskazini kuna Lebanon. Sasa kuna makabila ya Zabulon, kuna makabila ya Naftali. Haya makabila yalikuwa yamekaa ukingoni mwa Israeli halisi na ile Israeli ambayo Wasamaria wako kule. Maeneo yale yalionekana kabla ya Agano Jipya, yalionekana ni maeneo yasiyo na hadhi, wala watu wa eneo lile hawakuonekana ni wenye hadhi. Yesu anapokuja kama kwenye huduma yake katika ile miaka mitatu na nusu, anapita anakutana na mwanamke Msamaria anayeieleza habari ya sisi tuko kaskazini, sisi tuliyekaa kwa ajili ya dhiki na huzuni na masimango, sisi tunaoitwa watu wa Galilaya, wa mataifa. Miaka michache tena wakati wa Yesu Kristo kuonyesha kule kaskazini kulivyokuwa si lolote, tunamuona Yesu Kristo anaikuta kaskazini, anazikuta tabia za kipagani, anakuta watu wa kule mpaka wanafuga nguruwe, tena kwa jeshi la nguruwe 2,000. Kwa Wayahudi walikuwa wanaona ni eneo najis, eneo lisilo lolote. Mchana wa leo Yesu anaweza kubadilisha. Mchana wa leo nataka nikwambie, mahali pasipo lolote panakuwa lolote. Mahali pasipofikiwa sasa panafikiwa. Watumishi wa Mungu, huku Galilaya, mimi nilipata neema ya kwenda kama miaka 7 iliyopita. Kabla ya Agano Jipya hatungelipelekwa kule Galilaya kuna nini? Kabla ya Agano Jipya tungerudia Yerusalemu, tungelienda labda upande wa Bethlehem, tukaenda mpaka kwenye kaburi la ambapo yuko Ibrahimu, labda tungelienda na maeneo ya kaskazini mwambao, labda tungelienda na huku Yafa, tungelienda na huku Tel Aviv na kadhalika. Lakini nina habari njema. Ujio wa Yesu Kristo, palipo na giza nuru imeangaza. Ukiangalia katika huduma yake Yesu, muda mwingi huduma yake alifanyia Galilaya. Miujiza mingi ilifanyikia Galilaya. Tulipofika kule tulikutana na vitu vingi, vivutio vingi kuliko kule Yerusalemu. Maana Bwana ana uwezo wa kubadilisha.
Tulifika mahali fulani pale panaitwa Magida, ambapo ndipo alipopatikana yule Mgerasi. Tulipofika na kuangalia, tukaambia hapa ndipo mkondo wa nguruwe waliposhukia baharini. Kwa mbele kidogo tukakutana na Mgerasi aliyekuwa anafungwa kule na kamba kaburini. Mbele kidogo tukakutana na eneo ambalo Mariamu Magdalena, na ndio asili ya jina Magdalena, ni mtokaji wa eneo linaitwa Magida. Watumishi wa Mungu, mchana wa leo unajihesabia wewe ni nani? Unajihesabia wewe ni Galilaya ya mataifa? Unajihesabia wewe ni nani? Umeshushwa moyo. Sijajua mwaka 2022 umekuwa na lugha gani? Sijajua 2022 umekuwa na isha gani? Sijajua 2022 umekuwa na mashairi gani juu yako. Lakini nina habari njema Christmas hii. Nina habari njema, Bwana anabadilisha dhiki. Bwana anageuza dhiki. Sitazami 2023 kama ni ishara ya dhiki, ninaitazama ni mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Mwaka wa Bwana niliousubiri kwa muda mrefu. Mwaka wa Bwana uliousubiri muda mrefu. Mwaka wa Bwana ambao ulifikiri mwaka jana ingelifanya umepita, mwaka huu unapita, lakini Bwana mwaka unaokuja Bwana ana jambo la kufanya. Mstari ule wa pili inawezekana ndio tutakaomalizia, unasema maneno yafuatayo: wale waliokwenda katika giza, wale waliokwenda katika giza. Narudia tena, wale waliokwenda katika giza. Giza maana yake nini? Giza linaweza likawa lisiwe giza hivi. Giza likawa mambo yasiyoenda. Giza likawa magonjwa yasiyotibika. Giza linaweza likawa ni shutuma zisizoisha. Giza linaweza kuwa ni aibu ambayo imekuandama. Giza inaweza ikawa ni mambo yasiyokwenda kikazi, kiuchumi, kibiashara. Inaweza ikaonekana giza, lakini habari njema, Biblia inasema hivi, wale waliokwenda katika giza. Nazungumza na wewe uliyekwenda katika giza. Kuna wakati mwingine usingizi unakatika, huwezi kuendelea tena, lakini Bwana ana habari njema na wewe. Usijidhuru, usijiue. Wakati Petro, wakati Paulo anatolewa gerezani, alikuwa kwenye giza, kafungwa gerezani. Malaika wameshuka, wametikisa na kufungua gereza. Biblia inasemaje? Yule mlinzi alipoona mageti yote yamefunguka, mkuu wa magereza akataka kufuta upanga na kujidhuru. Habari njema ya mtu anayetoka kwenye milango inayofunguka, akamwambia usijidhuru, tupo wote hapa. Usijidhuru, Bwana ana ajenda na wewe. Wewe si reject katika ufalme wa Mungu. Wewe si nyanya mbovu katika tenga. Wewe si kitu cha ziada. Wamekwambia kitu cha ziada, lakini kwa Mungu wewe sio kitu cha ziada. Kitu cha ziada hakuna aliyezaliwa. Wote wa ziada hawakufanikiwa kuzaliwa. Wote wa ziada walipofika miezi 3 mimba zao ziliharibika. Miezi 6 mimba zao ziliharibika. Lakini sisi tuliozaliwa, sisi sio wa ziada. Ukifuatia somo la uzazi ni kitu kikubwa mno. Nataka nikwambie, yoyote aliyezaliwa ni zaidi ya mshindi. Yeyote aliyezaliwa, wewe ni mshindi. Wewe ni mshindi pasipo gharama yako, bali Bwana aliingiza nguvu ya ushindi kabla hujajua ushindi maana yake. Nataka nikwambie, waliokaa katika giza mwaka huu inawezekana wameugundua ugonjwa utakaokufisha. Mwaka huu inawezekana imegunduliwa jambo litakalokuaibisha mwaka ujao. Mwaka huu tunaomaliza, yumkini kumegundulika vitu ambavyo si vyema, lakini ninazo habari njema.
Ninazo habari njema wewe uliokwenda katika giza. Mwandishi anasema wameiona nuru kuu. Bwana kufanya uione nuru kuu. Sio anasema wameitafuta, wameiona. Kuzaliwa kwa Yesu Kristo ni nuru katika ulimwengu. Ulimwengu uliokaa gizani tangu anguko la baba na mama yetu Hawa na Adamu. Giza limetawala dunia, giza limetanda. Lakini nataka nikwambie, siku linapotangazwa kuzaliwa kwa Yesu, giza waliokwenda kwenye giza, waliokwenda kwenye giza, nuru kuu ikawazukia. Watumishi wa Mungu, kwa nini katika Agano la Kale kule ambako nimekuzungumza Galilaya, kulikuwa ni eneo la giza, hakuna ambaye angeheshimika kule. Lakini kwa taarifa yako, kwa tafiti ndogo, wanafunzi karibu wote, ukimwacha Yuda Iskariote na ukimwacha Mathayo, wanafunzi karibu wote walikuwa wanatokea kwenye nchi iliyosahaulika. Walikuwa wanatokea kwenye Galilaya ya mataifa. Pale utamkutana Yakobo pamoja na Yohana wana wa Zebedayo wakiwa wavuvi. Utakutana na Petro pamoja na Andrea wakiwa wavuvi. Nataka nikwambie, mahali palipotelekezwa, palipokwenda katika giza kuu, wameiona nuru. Leo ukisoma kuna mtu mmoja anaitwa Yairo. Yairo alikuwa na binti yake aliyekufa, ambaye yuko katika hatua za mwisho za kufa. Yairo akamfuata Yesu kwa mbali, akamwambia, nimemwacha binti yangu yuko kufani, yuko katika hatua za mwisho. Na baadaye watu wakamletea taarifa, sio yuko katika hali, lakini ameshakufa, si mzima tena. Mungu anaieleza na eneo la Naftali na Zabulon, majina ambayo hata wao kina Naftali na Zabulon wakawa wanaambia Mungu, kwa nini ulitupa kumiliki sisi nchi inayopakana na mataifa, inayopakana na Lebanon, inayopakana na milima ya Golani, inayopakana na Syria na maeneo mbalimbali? Kwa nini tumedhalilika? Nataka nikwambie wewe hujadhalilika. Krismasi hii Bwana amechukua aibu yako. Bwana amechukua dhihaka zako. Bwana amechukua kukataliwa kwako. Huna sababu ya kuitwa mimi ni mtu mwenye mikosi. Bwana amechukua mikosi yako. Lakini kitu cha ajabu, ili neno la Mungu litimie, sasa Yesu yuko kule. Wakati Yesu anakwenda kwa yuyu Yairo, ghafla tuna binti mwenye kutokwa na damu, naye anakutana na umati wa wasindikizaji. Kuna nini? Kuna nini waliokaa katika giza? Kuna nini? Kuna nuru imewazukia. Mwandishi wa kitabu kile cha Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu anasema yeye ni nuru ya ulimwengu. Yesu ni zaidi ya jua linalowaka masaa 12. Yesu ni jua linalowaka katika dunia yote. Yesu ni jina linalosababisha ukombozi kila eneo. Sasa Yesu anasema ni nani? Akasema ni Yesu anapita. Watumishi wa Mungu, yule mwanamke miaka 12 sio mchezo. Biblia inamtaja mwandishi Luka, Marka alikuwa ni daktari, anamtaja yule mwanamke tukio lake tofauti na Marko, Yohana na Mathayo, kwa sababu ni tabibu. Anasema huyu mwanamke alikuwa ameteswa kwa mikono ya matabibu wengi kwa ajili ya ugonjwa wake, kwa ajili ya tatizo lake, kwa ajili ya aibu yake. Ugonjwa ule ni ugonjwa uliolimeza jina lake. Sijajua 2022 umetajwa jina gani? Kuna baadhi ya watu 2022 una jina lako umetajwa.
Huyu mwanamke amepoteza utambulisho. Yesu arudishe utambulisho wake Krismasi hii. Biblia inasema yule mwanamke akasema, nikigusa pindo najua msiba wangu utapona, maana wale waliokwenda katika giza nuru kuu imewazukia. Wakati ambapo Yesu anaangalia kwenda kwa Yairo, na yule binti na harakati zake za kutafuta nuru imzukie, alipokuwa amegusa yule binti akakujisikia ghafla amepona, na Yesu akahisi nguvu zimemwisha. Watu wawili, huyu anafurahia, huyu nguvu zimenitoka. Palitokea mgogoro au majibizano. Haikuelewi yale majibizano yalitumia muda gani. Inawezekana masaa 6. Maana Petro naye ni muongeaji, anaambia Bwana, watu wako wengi hapa. Akaambia kuna mtu, na huyu mwanamke anasema alipoona hawezi kujisetilika, akasema ni mimi Bwana. Akamweleza, enenda, imani yako imekupona, usiwe na msiba tena, usiwe na msiba. Krismasi hii itoe majibu ya msiba wako. Yesu asiye na majibu simuhitaji. Yesu asiye na majawabu mimi simuhitaji. Huyo ni Yesu ambaye inakuwa kama vile leo kuna vitu wanatengeneza masanamu. Siku hizi karibu kila mji unakuta kuna sanamu ya simba, sanamu ya hivi. Watumishi wa Mungu, sisi wazee wenu ambao ni wazee wa zamani, tumeteswa sana na yale masanamu. Tulipokuwa tunatoka zetu vijijini huko, tunafika wakati mwingine unakuta ghafla hii tulipiga yowe. Unapiga nini? Simba! Nakwambia mzee, hii sio simba, ni simba wa mjini hao, simba wa mapambo. Yesu wetu sio simba wa mapambo. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na Krismasi hii. Namhitaji anayemaliza shida. Yesu amalize shida zako. Mtu aliyeokoka kihalisia huna sababu ya kujaribiwa kwenda kwa waganga. Mtu aliyeokoka kisawasawa huna sababu ya kukutana kuingia kwenye changizo la ukoo la kwenda kutambika mababu zenu eti wamekasirika. Yesu anaweza. Yesu anatosha. Yule mwanamke anasema wewe ni mtu wa namna gani? Hata mitume wale 12, kuna wakati mwingine anafanya vitu anaambia wewe ni mtu wa namna gani? Wanamaka, wanapiga yowe. Nataka nikwambie, piga yowe sio la kushindwa, piga yowe la yanayowezekana. Watumishi wa Mungu, mwandishi wakati anataja kwenye kitabu hiki cha Isaya, anataja habari za taifa moja. Kwanza anasema hivi, maana ameivunja nira ya mzigo wake. Narudia tena mstari wa 4, kwa maana ameivunja nira ya mzigo wake na gongo la bega lake na fimbo yake aliyomwonea, kama katika siku za Midian. Anapozungumza neno siku za Midian, anazungumza nyakati za Gideon. Mungu wetu ni Mungu wa ushindi kwa adui zako. Anasema amevunja. Tungelikuwa ili ninalozungumza sasa kwa wenzetu wale wa zamani, sijajua kama naweza nikatoa mfano gani mzuri, lakini naomba niseme tu, nichukulie tu kwamba hili ni gitaa hapa. Sio gitaa, nichukulie ni fimbo ya kitumwa. Hiyo fimbo ya kitumwa nitaomba, sitawatumia watoto maana hawana nguvu. Nimwombe mwalimu, nimwombe na bwana Zawadi pale. Ingekuwa sasa hawa ni watumwa. Sawa, ni watumwa. Watumwa wakati ule anafungwa hapa na wewe nyuma yake.
Sasa huyu tumemfunga na kamba nira mpaka imetengeneza sugu kwenye shingo. Kwetu sisi watu walikuwa wanatoka bara wanaenda mpaka Bagamoyo wakitembea. Kilichokuwa kinawaunganisha ni hii nira, kuna fimbo mabegani. Sasa bahati mbaya Waarabu hawakuwa wanatufungasha watu wa saizi moja. Wakati mwingine unaweza kukuta watu wa saizi moja wako watano, katikati hapo kuna wafupi wawili. Kwa hiyo wale wafupi wananing'inia kama bembea, wametoa macho hivi kama wanajinyonga. Sasa Biblia inasema na wakati huo kuna mzigo tena mwingine. Hawa watu wanatembea, mwe mmeinama kidogo, mmeinama hivi. Ehe, hivyo hivyo mnaenda. Sasa mnaenda, mmechoka, mmechoka. Mstari ule wa 4 unasemaje? Kwa maana ameivunja nira na mzigo mabegani. Maana yake amevunja, ameichukua. Haya, anzeni kutembea mkiwa mmenyoka. Tembea ukiwa umenyoka. Amevunja nira na kutoa mzigo mzito mabegani. Watumishi wa Mungu, nataka nikwambie, Ukristo ni zaidi ya dini. Ukristo ni zaidi ya kwenda kanisani. Ukristo ni zaidi.